Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mheshimiwa Nabii Pendaeli John, baba na mama wanamshukuru Mungu. Mungu amewajalia mtoto.
Oh, hallelujah.
Makofi na vigelegele kanisa la Bwana. Pesa makofi kwa Bwana Yesu.
Oh, is surprise. Oh, karibuni sana sana watumishi wa Bwana. Oh, historic day. You are most welcome. Karibu sana sana.
Bwana Yesu asifiwe nabii.
Amen.
Bwana asifiwe kabisa. Namshukuru Mungu sana kwa kusimama hapa mbele zenu, sio kazi nyepesi, lakini namshukuru Mungu sana maana amenitoa mbali.
Oh. Oh. Oh.
Kwa wengi hapa najua mnanifahamu.
Oh.
Namshukuru Mungu nimetoka mbali sana.
Oh.
Mheshimiwa Nabii anajua tangu tulipoanza kanisa kule Sekei ya pili nilikuwa nikimuomba Mungu sana kwa ajili ya mtoto.
Oh.
Namshukuru Mungu leo hii nimeitwa baba.
Kanisa mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Oh. Oh.
Miaka 10 sio nyepesi kwa wewe unayejua kwamba miaka 10 bila kukaa bila kuwa na mtoto unapita kwenye majaribu sana.
Oh.
Lakini namshukuru Mungu alinishindia. Afika mahali wazazi wangu wanasema tunamtaka mjukuu. Unamwambiaje mzazi?
Oh.
Anasema tunamtaka mjukuu, hata pita pembeni. Lakini namshukuru Mungu alinipa ujasiri nikasimama na
Oh.
Shangilie Yesu Kristo kwa ajili ya matendo makuu.
Oh. Jesus.
namshukuru Mungu leo hii naitwa Baba Shekinai au Baba Glory. Namshukuru Mungu ni mwema sana.
Hallelujah. Oh.
Namshukuru Mungu sio kazi nyepesi.
Oh.
Namshukuru Mungu leo hii naitwa Baba Glory.
Hallelujah.
Ilifika mahali paka nyumbani mzazi anakuambia nataka mjukuu, baba anakuambia nataka mjukuu, mama anakuambia nataka mjukuu.
Oh.
Sio kazi ambayo mtu ambayo umjue Mungu vizuri, ni kazi ambayo ni ngumu kwa kweli, ni ngumu, ni ngumu.
Oh. Oh. Oh.
Namshukuru Mungu sana. Sio saa nyingine nilikuwa namtumia mtumishi message, namwambia mtumishi naomba uniombee, kwa sababu hata siku nyingine mtumishi alinionekania hapa mbele, akaniambia mwanangu, kuna jaribu liko mbele yako, nakuombea Mungu uweze kulishinda.
Oh.
Namshukuru Mungu leo hii nimelishinda.
Kanisa, ongeza makofi kwa vigelegele kwa Yesu. Mshangilie Simba wa kabila la Yuda.
Oh.
Na nitazidi kushinda.
Hallelujah.
Ila ukitaka uwe dhahabu iliyo imara lazima uingie kwenye moto ili uwe imara zaidi.
Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu.
Hallelujah. Oh. Kweli kabisa.
Ndio mtumishi, namshukuru Mungu sana leo hii naitwa baba.
Hallelujah. Hongera sana sana mtumishi wa Bwana.
Asante mtumishi.
Miaka 10
10 mtoto anaenda shule.
lakini hatimaye sasa Bwana amekuja kwa wakati wake.
Ndio mtumishi, tena kitu kizuri.
Kitu kizuri.
Makofi tena kwa Bwana Yesu. Kanisa, mshangilie Yesu.
I say,
Vigelegele kwa Bwana Yesu.
somebody shouting hallelujah. Kitu kizuri tunakiona wenyewe kutoka kwa Bwana.
Kizuri mtumishi. Ukikaa kwa Mungu ndio. Namshukuru Mungu sana.
Hallelujah. Sasa katika ile safari ya miaka 10,
Sina mtoto yote mtumishi, hata wa kusingiziwa hapana.
miaka 10 hata kusingiziwa.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hebu mpe Bwana vigelegele.
Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu. Vigelegele kwa Bwana Yesu.
Sasa miaka 10 madaktari walikuwepo wanasemaje sasa?
Mtumishi, ilifika mahali yani kweli ni hela nyingi nimetumia.
Oh. Oh.
Mama anaenda anapigwa x-ray kwa ajili ya kuchunguzwa ni mzima.
Oh.
Ni mambo mengi kwa kweli, mpaka mengine alikuwa akifanyika mimi inabidi niondoke nisafiri.
Oh.
Yeye na dada yake walikuwa wanaenda kwa hospitalini huko, wanafanya mambo wanavyojua kuchunguza kwamba kuna tatizo gani.
Oh.
Namshukuru Mungu mpaka ikafika mahali mdogo wangu wa mwisho kabisa.
Oh.
Saa nyingine unaweza ukamgombeza mtoto akakwambia unamgombeza mtoto wangu wa nini? Wa kwako yuko wapi?
Oh. Oh.
Jaribu hayo. Dhahabu inapita kwenye moto mwanangu.
Mengi sana. Kweli mtumishi.
Dhahabu hiyo. Haleluya.
Namshukuru Mungu aliniwezesha leo nimeitwa baba ndani ya miaka 10.
Oh.
Namshukuru Mungu sana, sina cha kumpa, lakini anajua mahali nilipotoka.
Oh. Oh. Oh.
Mtumishi, wewe mwenyewe unajua.
Najua, I know very well.
Ilifika mahali mtumishi, kuna kanisa wengine ambao tulikuwa nao mwanzoni, walikuwa wakitembea huku na kule, wakiniambia twende huku, twende huku, wanataka niende sivyo.
Oh. Oh. Twende huku. Oh. Shortcut kukutoa.
Nikamwambia Mungu, Mungu hajaniongoza kwamba nifanye hivyo. Tamsubiri Bwana atakuja hapa hapa.
Haleluya.
Namshukuru Mungu sana.
Na Bwana amekuja sasa.
Bwana amekuja, amenionekania. Namshukuru Yesu kwa kuwa amenipa kitu kinachoonekana.
Oh. Haleluya.
Makofi na vigelegele kwa Yesu tena. Shangilie Simba wa kabila la Yuda.
Haleluya. Pe Bwana kama anavyostahili. Barikiwe sana sana. Sasa unapenda kuambia nini watu ambao wanachoka kumngoja Bwana, wanachoka kusubiri?
Kukata kwa tamaa kwanza ni dhambi. Ukikata tamaa ni dhambi kubwa sana. Hamna kukata tamaa, ni kusonga mbele. Ninajua wanadamu ni wengi, wanakupa vishawishi hivi na vile, lakini usirudi nyuma, endelea kusonga mbele. Utauona mkono mrefu zaidi ambao utakufikisha nchi ya Kanaani yenye maziwa na asali. Amen.
Yaani mtu anakaa kwenye ndoa labda mwaka mmoja, miwili, mitatu, anakata tamaa, anapiga mchepuko, anaenda kwa waganga.
Hapana, hamna kukata tamaa. Mungu anaweza. Hata neno la Mungu linasema mimi ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Mwingine ni photocopy, lakini Mungu, isitoshe cha Mungu kinadumu, lakini cha shetani kinarudi nyuma. Ni kusonga mbele, utauona mkono wa Mungu.
Haleluya. Hongera sana sana. Ubarikiwe Bwana, ubarikiwe sana sana. Sasa huyu malkia wako ana nini la kusema? Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nadhani mnanifahamu. Haleluya.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Oh. Haleluya. Hongera sana sana. Ubarikiwe Bwana, ubarikiwe sana sana. Nimefurahi sana pamoja nawe. Leo ni siku ya kihistoria. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunakurudishia wewe utukufu wote na mamlaka na adhama. Na msimika huyu mtoto, malango ya kuzimu yaliyokuwa yanamzuia kuzaliwa miaka 10 hayatamweza huyu mtoto kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatamka shwari kuu, na hii familia naiweka kwenye mikono yako iliyo na nguvu nyingi. Adui hawezi kukatisha kwa namna iwayo yote. Nguvu ya Roho Mtakatifu iende ikanene mema juu yao. Amen. Pe Bwana kama anavyostahili. Barikiwe sana sana. Nani mwanamume kama Yesu? Haleluya, haleluya. Nani mwanamume kama Yesu? Haleluya, haleluya.
Nani mwanaume kama Yesu?
Haleluya, haleluya. Nani mwanamume kama Yesu? Haleluya, haleluya. Amen. Mwongezee Bwana kama anavyostahili.